Lakini mtazamaji, wewe maoni yako ni yapi? Baadhi ya viongozi mjini Nakuru wameashiria kuibuka tena kwa magenge ya wahalifu katika eneo hilo, wakitaja hali hii kama tishio kwa amani iliyoko eneo hilo na utulivu wa taifa kwa ujumla. Viongozi aidha wanataka uchunguzi wa kina wa magenge hayo.
Wakizungumza katika maeneo tofauti jijini Nakuru, viongozi hao wawili walielezea wasiwasi wao jinsi wanasiasa wasio waadilifu wanavyotumia magenge hayo kuzua vurugu na kupata sifa za kisiasa. Hisia zao zinakuja siku chache baada ya kundi kubwa la vijana wenye ghasia kukabiliana na polisi jijini Nakuru kuonyesha mshikamano wao na aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga.
Tafadhali polisi, tuokoeni katika taifa hili na magenge, mtu okoe na magenge. Tumelia tukaletewa OCPD juzi hapa akatusaidia na confirm. Saa hizi mmerudishia tena grupu zingine kwa mlango wa kando.
Haya yakijiri, mkewe naibu rais Mchungaji Dorcas Rigathi amesisitiza kujitolea kwake kuhakikisha harusi ya misa ya askari waliovaa sare na wenye nidhamu kila mwaka. Mpango huo utaendeshwa kwa ushirikiano wa ofisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome na viongozi wa dini. Huku dunia ikiadhimisha siku ya afya ya hedhi, imebainika kuwa asilimia 65 ya wanawake na wasichana hawana uwezo wa kujinunulia sodo. Suala hili bado linazidi kutamausha na kukera wengi kutoka maeneo mbalimbali nchini. Katika kaunti ya Bungoma, shule ya upili ya watoto wanaoishi na changamoto za kimaumbile ya Nalondo inatupa taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo. Kikundi cha wasichana cha Rainbow Foundation kimezamia suala la kuwapa mafunzo ya uzazi wanafunzi hao na kuelimisha kuhusu usafi katika siku zao za hedhi.
And one of the topics that we teach these girls is about reproductive health. That is why this day is important to us and also to them, so that we can come and enlighten them about the menstrual hygiene.
Kwingineko, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amewataka wanafunzi kuendelea kutia bidii. Akizungumza na wanafunzi wa shule ya upili ya wasichana na ya wavulana ya Kangaru, Mudavadi amewaomba wanafunzi hao kutojiingiza kwenye dawa za kulevya kwa kuwa wataangamiza familia zao na jamii na pia shule zingine zilizoko karibu na shule zao. Stella Kilonzo, Look Up TV.